يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bado tunaendelea na darsa letu na aya ya 24 katika Surat Al-Anfal, na leo insha Allah tuko katika nukta Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha da'akum lima yuhyikum. Allah anasema ndani ya Qur'an, enyi mlioamini, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na muitikie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha da'akum lima yuhyikum, wakati wakikuiteni na kukulinganieni kwa mambo ambayo yanakupeni uhai. Nukta hii katika aya kwanza inatufahamisha jambo la kwanza, ya kwamba kila mmoja wetu anatamani kupata uhai, na hakuja patikana mtu yeyote ambaye katika dunia anapenda mauti bila sababu. Lakini kulluna yuhibbu alhayat, kila mmoja wetu anapenda uhai. Ndio maana ikathibiti katika hadithi sahih toka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni alhadithi alqudusi. Mwisho kabisa hadithi mwanzo inasema, yeyote ambaye atafanya uadui kwa kipenzi changu, Mimi nimemtangazia kumpiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yeyote ambaye atamfanyia uadui kipenzi changu mimi nimemtangazia vita. Hadithi ikaendelea mpaka mwisho. Allah anasema, wama taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu kataraddudi fi qabdi nafsi almu'min, hakuna jambo ambalo nimesita katika kulifanya na ambalo lazima nitalifanya kwa sababu nishapanga hivyo. Allah anasema shaliweka katika kadiri kwamba nitalifanya, kama kusita kwangu fi qabdi ruhi abdi almu'min, kama kusita kwangu katika kutoa roho ya mja wangu ambaye ni mu'min. Kwa sababu gani? Kwa sababu fahuwa yakrahu almaut, huyo ni mja ambaye ni mu'min. Fahuwa yakrahu almaut, mja wangu mu'min anachukia kufa. Wa ana akrahu musaatahu, na mimi ninachukia kumuudhi. Umeona, Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kukuudhi wewe mja ambaye ni mu'min, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba wewe unachukia kufa. Kwa hiyo kinyume cha almaut ni alhayat. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yad'una lima yuhyina, Allah anatulingania katika vitu ambavyo vinatupa uhai, na uhai la shaka ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatulingania tuwe nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mujarradul hayat, bal ni alhayat at-tayyiba, maisha ambayo nini? Maisha ambayo ni mazuri. Ajmal kalima, neno ambalo ni zuri, alhayat at-tayyiba, maisha mazuri, maisha mazuri ambayo ni maqsad kulli insan, ni makusudio ya kila mtu, wa matlab kulli aqil, na ndicho ambacho kila mwenye akili anakitafuta. Tatuqu laha kullu nufus wa yasaa litahsiliha kullu ahad, nafsi zote zinaenda mbio katika kutafuta maisha mazuri na kila mmoja wetu anatamani kuwa nayo, isipokuwa tu kuna nadharia ambazo zinatofautiana kwamba ma hiya alhayatu tayyiba, maisha mazuri ni yapi? Kila mmoja wetu anatasawari maisha mazuri kulingana na yeye mwenyewe anavyofikiria. Kuna ambaye yatasawaru alhayatu tayyiba ilmiya, mwingine maliya, mwingine turathia, mwingine jahan, riasa. Kuna mtu ambaye anaona maisha mazuri kwake ni uongozi, awe ni kiongozi katika jamii, awe ni kiongozi katika nchi, kwake anaona ndio hayatu tayyiba. Kuna mtu ambaye anaona alhayatu tayyiba ni jamuul mal, awe na mali nyingi, anaona kwamba hiyo ndio hayatu tayyiba. Kuna mtu ambaye anaona hayatu tayyiba ni awe ndiye mwenye sweet katika jamii, ni kwamba yeye ndiye mwenye influence, ndiye mwenye taathira, kiasi kwamba akitoa sauti watu wote wanafanya nini? Wanamsikiliza yeye. Anaona kwamba hiyo ndio hayat at-tayyiba. Na yawezekana mtu labda akaona kwamba baina riasa wal jaha wal mal, kwamba lazima hivi vitu viwe pamoja. Si lazima. Na ndio maana katika hii dunia lau jumia baina riasa wal mal fi maida wahida, lau kukusanywe katika meza moja baina ya uongozi na baina ya mali, kuna baadhi utaona watu wanagawanyika. Kuna watu ambao watachagua pesa na kuna watu ambao watachagua nini? Kuna watu watachagua uongozi. Kuna mtu ambaye mtazamo wake anaona kwamba hili ndilo litaleta hili, na kuna ambaye anasema hili ndilo litaleta hili. Kuna mtu ambaye anaona kwamba almal huwa alladhi yuksabu bihi aljah, mali ndiyo njia ya kupata cheo, na kuna mwingine anasema la, cheo ndiyo njia ya kupata nini? Ndiyo njia ya kupata mali. Na haya utayaona katika tafsiri za maulama wakitafsiri aya katika surati Al-Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala akisema tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ard wala fasada. Kwa jamaa Allah azza wa jalla fil aya baina amrayn, baina man yuriduna al-'ulu wa baina man yuriduna al-fasad.
Kuna watu katika dunia wanatafuta ukubwa tu, yeye raha yake anatafuta cheo tu, akishapewa cheo roho yake imeridhika. Na kuna watu ambao yuriduna alfasad, kuna watu ambao raha yao ni wasikike kwamba wameua, wamevunja, wamevuruga, wamefanya hivi. Kwa hiyo ni watu wanataka hiyo. Wala aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ni wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, baadhi an-nas yatasawwar anna alhayata at-tayyiba muqtarina bil adwa'i albarraqa, wanaona maisha mazuri yamefungamana pamoja na miale yenye kumetameta, al-adwa albarraqa, au almanasib alkhadda'a, au vyeo ambavyo ni vya kudanganya. Walbaadhi yatasawwaruha fi takdis alamwal, na wengine wanaona vyeo vikubwa vinapatikana katika maisha mazuri, katika kukusanya mali. Walinghimasu fi shahawat, na kuingia katika starehe za dunia. Wa ihtisai sumumi almubiqat, na kutenda maovu. Wa akharuna fi tahshidi alqusuri alfakhma walabniya alshahiqa, na wengine wanaona labda maisha mazuri yanapatikana katika kujenga majumba ambayo ni ya kifahari na kuwa katika mijengo ambayo ni mirefu kabisa ambayo ni mizuri. Kullu hadhihi inma hiya madahir khadda'a la ta'ti bihayatin tayyiba wala bisukuni nafsin wala safai ruhin wa sa'adati qalbi wal hayatu fi nuskhatiha almuasira akbar shahid. Nasema wengi ambao wana mtazamo kama huo, si kweli kwamba maisha mazuri yanapatikana katika hivyo ambavyo tunavitaja. Hayo ni madhhar ambayo ni yenye kuhadaa, wala hayaleti maisha mazuri, wala hayaleti utulivu wa nafsi, wala usafi wa roho, wala kuwa na furaha ya moyo, bali maisha ya sasa hivi ambayo tunayaishi yanaweza kuwa ndio ushahidi mkubwa ya kwamba jam'ul mal, alqusur alaliya, alabniya alshahiqa, alinghmas fi shahawat, takdis alamwal, hivi sivyo vitu ambavyo vinatuletea maisha ambayo ni mazuri, lakini kila kimoja Allah subhanahu wa ta'ala amekipa sababu. Wa masadiru alhayati tayyiba fi amrain, na vyanzo vya maisha ambayo ni mazuri vinapatikana fi amrain, katika mambo mawili. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nahl, man amila salihan, yote ambaye atatenda matendo ambayo ni mazuri, min dhakarin, awe ni mwanamme, au untha, au awe ni mwanamke, wa huwa mu'minun, kwa sharti awe ni mu'min. Allah akasemaje? Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa uhai wa maisha ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ahadi ya maisha mazuri ambayo Allah anasema idha da'akum lima yuhyikum, Allah shatangaza ndani ya Qur'an na akayapatia sharti. Man amila salihan, yeyote ambaye atatenda matendo ambayo ni mema, matendo ambayo ni mazuri, min dhakarin au untha, awe ni mwanamme au awe ni mwanamke, wa huwa mu'min, naye awe ni mu'min. Sasa man amila salihan, yeyote ambaye atatenda matendo ambayo ni mazuri, ahsanu amala, matendo ambayo ni mazuri zaidi, kama ilivyokuja katika surati Al-Mulk. Maulama washatueleza ni misingi ipi ambayo mtu atafikia kuwa na matendo ambayo ni mazuri. Sema matendo hayawezekani yakawa ni mazuri mpaka yawe ni aswabuhu, tayib, yawe ni salih, yawe ni sawaba, matendo yawe ni sahih, matendo yawe ni mema na yawe ni sahih. Wakaeleze matendo yanawezaje kuwa ni mema na yawe ni sahih. Kaeleza namna gani mtu atakuwa na matendo ambayo ni mazuri na matendo ambayo ni sahihi. Matendo yapi hayo? Wakatueleza na maneno mazuri kabisa ambayo maulama wameeleza kutokana na tafsiri ya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, nani mwenye matendo ambayo ni mazuri. Wakataja sharti mbili za matendo yawe ni mazuri.
Matendo yawe ni mazuri, ni lazima matendo hayo yawe yametendwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kullu amalin umila au uqima libtighai mardati llah au liwajhi llah au lillah, matendo ambayo yametendwa kwa kutafuta radhi za Allah, kwa kukusudia uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sharti ya kwanza, qaid al-awwal kwa matendo, kwamba haya ni matendo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo matendo haya yakiwa yametendwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana haya yanaitwa ni akhlasuhu, yanaitwa ni akhlasuhu. Yakishakuwa akhlasuhu, ina maana matendo yenye ikhlas. Thaniyan, sharti ya pili yawe ni aswabuhu. Aswabuhu ni matendo ambayo yatakuwa ni sahihi. Kwa matendo yawe mazuri na yawe ni sahihi. Akhlasuhu ni kwa ajili ya Allah. Aswabuhu ni an yakuna dhalika al-amal sawaban, ay muwafiqan lima qama alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, muwafiqan limanhaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam, muwafiqan lisunnati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Matendo hayo yawe yamewafikiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi zinaitwa ni ncha mbili, ni akhlasuhu wa aswabuhu. Akhlasuhu ma kana lillah wa aswabuhu ma kana ala sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Taraji tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo man amila salihan, yeyote ambaye anatenda matendo ambayo ni mazuri. Matendo mazuri ni yapi? Chini yake tunateremka tunaandika ni akhlasuhu wa aswabuhu, akhlasuhu wa aswabuhu. Bali aya hii yenyewe bado inaweza ikabaki katika kuonyesha hizo sharti ambazo ni mbili, tukatafsiri kwamba man amila salihan, salihan iwe ni aswabuhu, wa huwa mu'minun iwe ni akhlasuhu. Tuko pamoja? Kwa sababu salihan ibaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mu'minun iingie katika ikhlas kwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha ambayo ni mazuri. Ukiwa unatenda matendo ambayo ni mazuri kwa imani na kwa muwafaka Nabii sallallahu alaihi wasallam, wewe utaingia moja kwa moja katika sakinatul qalb, katika utulivu wa moyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surat At-Taghabun, wa man yu'min billah yahdi qalbah, yahdi qalbah, wa man yu'min billah yahdi qalbah, yeyote ambaye atakuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yahdi qalbah, Allah subhanahu wa ta'ala atauongoza moyo wake katika yale ambayo ni ya haki. Hii ni moja miongoni mwa qiraa ambayo ni sahihi katika hii aya, lakini pia kuna qiraa nyingine katika aya hii ambayo ni qiraa sahihi kwamba waman yu'min billah yahda qalbuhu. Kwa hiyo yahdi qalbah ni kwamba yahdi inakuwa ni fi'il ambayo ni maalum na fa'il wa fi'il anakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, alqalba inakuwa ni maf'ulun bihi. Na pia unaweza ukasoma waman yu'min billah yahda qalbuhu. Kwa hiyo yahda inakuwa ni fi'il mudari na alqalbu inakuwa ni fa'il marfu', kwamba na yeyote ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, yahda qalbuhu, moyo wake unapata utulivu, moyo wake unapata utulivu ambao ndio sakina ambao tunaizungumzia, safa arruh, sukuni nafsi, saadati alqalbi. Hizo zote zinahitajika kwa mtu ambaye anakuwa na imani. Jambo jingine ambalo inafaa tulifahamu ndugu zangu katika imani ni kwamba sisi tunazungumzia idha daakum lima yuhyikum, Allah akikuiteni kwa mambo ambayo yanakupeni uhai. Aya hii ni dalili ambayo ni yatosha kwamba yeyote ambaye hajapata uongofu, hajapata haki, huyu fi zumratil amwati, yuko katika kundi la waliokufa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatulingania katika mambo ambayo yanatupa uhai. Ukiangalia miongoni mwa tafsiri sahihi za kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yukhriju alhayya min almayyit, as-salaf fassaru hadhihi al-aya bitafasira mukhtalifa, kwa tafsiri tofauti, lakini minha Miongoni mwa tafsiri hizo yukhrijul hayya minal mayyit, wakasema yukhrijul mu'mina minal kafir au yukhrijul imana minal kufr. Allah subhanahu wa ta'ala anamtoa mu'min kutoka kwa mtu ambaye ni kafir. Kwa hiyo ina maana mu'min ndiye hai na kafir ndiye nani? Ndiye mayit. Na hiyo inaendana pamoja na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, aw man kana maitan fahyaynahu, aw man kana maitan fahyaynahu. Je, haujui kwamba kuna watu ambao walikuwa wamekufa, fahyaynahu, na tukawapa uhai, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, na tukawapatia nuru ambayo wanatembea nayo katika watu. Ina maana mtu ambaye ni kafir kwanza ni mayit, thaniyan yuko katika dhulma, yuko katika giza, yuko katika giza. Ndio maana baada ma ahyahu Allah, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpa uhai, thumma ja'ala lahu nuran, kisha Allah akampa nini? Akampa nuru, akawa anatembea na hiyo nuru kwa watu. Fayastadhi'u nnasu binurihi, watu wanaangazika na wanapata muongozo kupitia nini? Kupitia nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa hiyo hii ni ishara ya wazi kwamba yule ambaye anakuwa na iman, huyu anakuwa amepata nuru. Jambo jingine ambalo inafaa tulifahamu, anna alhayata tayyiba, mtu kuwa na maisha ambayo ni mazuri, la yani assalama min almakruh, ni kwamba mtu akiwa na maisha mazuri kwamba amesalimika hatopata mambo ya kumuudhi, la, bali yawezekana baadhi ya mambo ya kukuudhi ambayo yanakupata ikawa ni alama kwamba wewe uko na maisha mazuri. Tunafahamiana? Ikawa challenge ambazo unakutana nazo, changamoto ambazo unakutana nazo katika maisha, ima kutoka kwa familia yako, kutoka katika mali zako, kutoka kwa mke wako, kutoka kwa watoto wako, kutoka kwa majirani zako, ikawa ni ishara kwamba wewe uko na imani, uko katika nuru, uko na maisha ambayo ni mazuri. Al-anbiya alayhimus salam, manabii alladhina ashu hayatan tayyiba wala shak, wameishi maisha ambayo ni mazuri na hapana shaka. Ma salimu min al-afat, hawajasalimika katika maafa, hawajasalimika katika majanga, hawajasalimika katika kusumbuliwa na umma wao, hawajasalimika kusumbuliwa katika mali zao, hawajasalimika kusumbuliwa katika imani yao. Ma'amalahum min ad-daraja ar-rafi'a, pamoja na daraja ya juu kabisa ambayo walikuwa nayo. Ma'amalahum min al-iman, pamoja na imani ambayo walikuwa nayo. Ashaddu an-nas bala al-anbiya, watu ambao wanapata mitihani mikubwa ni manabii. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanaofuata, kisha wanaofanya nini? Kisha wanaofuata. Yubtala almar'u biqadri imanihi, mtu anapewa mtihani. Yubtala almar'u biqadri imanihi, mtu anapewa mtihani kulingana na imani ambayo yuko nayo. Faman kanat fi imanihi salaba ishtadda balauhu, yule ambaye katika imani yake kutakuwa kuna nguvu, imani yake itakuwa na nguvu, ishtadda balauhu, mitihani yake inafanya nini? Inazidi. Na tulizungumza hapa tukawa tunataja al-anbiya, tukataja ulul azmi minar rusul. Kwa hiyo ulul azmi minar rusul kanu ashadda an-nas balaa, walikuwa ndio wenye mitihani mikubwa. Hatta awsa Allahu azza wa jalla nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an yasbira kama sabaru, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na subira kama walivyofanya nini? Kama walivyosubiri. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kwa sababu gani? Lishtidadi balai, kwa sababu ya ule balaa zao, mitihani mikubwa ambayo walikuwa wakipitia. Waqad qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair wa la yakunu dhalika illa limu'min. Ni ajabu iliyoje kwa hali ya mu'min. Inna amrahu kullahu khair, hakika mambo yake yote ni khair. Wala yakunu dhalika illa limu'min, na hali hiyo haimpati isipokuwa ni mu'min peke yake. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, Akipatwa na mambo ambayo yenye kumfurahisha, mambo ambayo ni mazuri, shakara, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lah. Wa in asabathu dharra'u sabara, na akipatwa na madhara, akipatwa na mambo ya kumkera na kumuudhi, sabara, anakuwa na subira, fakana khairan lah, na hiyo inakuwa ni khairi kwake. Qala shair, mmoja miongoni mwa shuara akasema, idha al-imanu daa fala amanu wala dunya liman lam yuhyi dina. Idha al-imanu daa, imani ya mtu ikiondoka, fala amani, hakuna tena maisha ya utulivu na maisha ya amani. Wala dunia, pia dunia inakuwa haina maana kwake. Liman lam yuhyi dina, kwa mtu ambaye hajahuisha dini yake. Waman radhiya alhayata bighairi dini, na mtu ambaye ataridhika na maisha, kaona na maisha mazuri pasi na dini, faqad ja'ala alfanaa laha qarina, huwa ameunganisha maisha yake na kumalizika kwamba ndio ndugu. Yani huwa ameshajitolea kwamba maisha yake yataisha na yatakuwa hayana maana yote. Waqala al-akhar, na mwingine miongoni mwa shuara akasema, ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafs wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanu. Ya khadima aljismi, ewe mwenye kutumikia kiwiliwili, kam tashqa li khidmatihi, ni mara ngapi unapata tabu kwa kuhudumia kiwiliwili chako. Atatlubu ribha, unatafuta faida, mimma fihi khusranu, kwa kitu ambacho kina hasara baadaye. Aqbil ala nafsi, uelekee moyo wako, wastakmil fadailaha, na ukamilishe fadhila zake. Fa anta birruhi, wewe thamani yako ni roho, la biljismi insanu, haujaitwa mwanadamu kwa sababu ya kiwiliwili chako, haujaitwa mwanadamu kwa sababu ya kiwiliwili chako. Ndugu zangu katika imani, alhayatu tayyiba, maulama wamezitafsiri tafsiri tofauti. Kuna ambao wamesema alhayatu tayyiba ni alqanaa, ni kuwa na kukinai. Faman qanna'ahu Allahu bima qassama lahu lam yaktarif lidunya tab'a wa lam yu'azzim fiha nasbah wa lam yatakaddar fiha aisha. Yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempatia kukinai katika moyo wake, hatopigana na dhiki na tabu katika kuikimbilia dunia. Walam yu'azzim fiha nasaba, na wala hatoona ukubwa katika dhiki ambazo anazipitia. Walam yatakaddar fiha aisha, na wala hatoona kwamba maisha yake ndiyo maisha ya dhiki au maisha ambayo ni magumu. Hata man kana mu'siran yatib aishu bilqanaa, hata mtu ambaye atakuwa anapata maisha ambayo ni yenye tabu, lakini kwa kukinai kwake ataweza kuwa na maisha ambayo ni mazuri. Wa birridha bilqisma, na kwa kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemgawanyia. Wa tawaqqu'ul akhir, na kwa kutaraji kwamba atapata akhira ambayo ndio mzuri. Wa adam alihtimam bidunia, na kutokuwa na stresi na dunia. Fadla anin nadhar ila ma inda al-akharin, zaidi ya hapo ni kwamba hatoshughulika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia wenzake. Thania, ni miongoni mwa tafsiri ni aridha an aqdari llah, kwamba ndiyo maana alhayatu tayyiba ni kuridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayatma'innu qalbuhu wa taskunu nafsuhu, moyo wake unatulia na nafsi yake inakuwa na sakina. Tafsiri nyingine ni halawatu taa, ni kwamba mtu ambaye atakuwa na maisha ambayo ni mazuri atakuwa ni yule mtu ambaye anapata testi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anapata ladha ya imani. Wengine wakasema maisha mazuri ni arrizqul halali tayyib, ni mtu kupata riziki ambayo ni halali na ambayo ni mzuri. Tafsiri nyingine wakasema ni nasimul qurbi min Allah, ni mtu ambaye anapata upepo mzuri wa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri nyingine wakasema, na hizi tafsiri zote zinapatikana katika Al-Fawaid ambayo ni kitabu cha Ibn Qayyim, Al-Fawaid bi ikhtilafi at-tabaat, na pia unaweza ukakipata katika Bustanul Arifin. Ni tafsiri ambazo maulama wamezikusanya katika vitabu tofauti, na Ibn Qayyim katika kuzikusanya zote akasema as-sawab Tafsiri ambayo ni jami ya alhayatu tayyib ni ipi? Biannaha hayatul qalbi, ni maisha, ni uhai wa moyo, wa naimuhu, na neema ambazo zinaingia ndani ya moyo, wa bahjatuhu wa sururuhu, na furaha ambayo inapatikana ndani ya moyo wa mja, bil imani, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatullahi ta'ala, na kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatuhu, na kumpenda, wal inabatu ilayhi, na kuelekea kwake, watawakkulu alayhi, na kumtegemea yeye peke yake. Fa innahu la hayata atyaba min hayati sahibiha, hakuna mtu mwenye maisha mazuri kama mtu ambaye atakuwa na maisha ya hali kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea katika kueleza alhayat ambayo ni at-tayyiba, wakasema kana ba'dhu al-arifin yaqul, maneno haya kutoka kwenye kitabu cha Ibn Qayyim. Kana ba'dhu al-arifin yaqul, baadhi ya waliomjua Allah walikuwa wakisema innahu latamurru bi awqatun aqulu fiha, kuna muda mwingine, nyakati nyingine zinanipitia, aqulu fiha, ninasema ndani ya nyakati hizo, law anna ahla aljanna fi mithli hadha innahum la fi aishin tayyib, hakika watu ambao wanaingia katika janna watakuwa katika maisha kama maisha ninayoyaona ya mtu fulani. Innahum la fi aishin tayyib, hakika wako katika maisha ambayo ni mazuri. Waqala Malik bin Dinar, Malik bin Dinar akasema masakinu ahli dunia, hakika watu wa duniani ni maskini walioje. Kwa sababu gani? Kharaju minha, wameondoka katika dunia, wama dhaqu atyaba ma fiha, na wajaonja ni kitu gani kizuri ambacho kinapatikana katika dunia. Qila lahu, wakamuuliza Malik bin Dinar, wama atyabu ma fiha, ni lipi zuri na tamu ambalo liko katika dunia? Qala, akasema mahabbatullah, ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wal unsu bihi, na kuliwazika na Allah subhanahu wa ta'ala, washauqu ila liqaihi, na kutamani kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, watanaumi bidhikrihi wa ta'atihi, na kuneemeka kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kumtii. Waqala Ibn Kathir, na Ibn Kathir akasema alhayatu tayyiba, maisha mazuri, tashmalu jamii raha min ayi jihatin kana, yamekusanya raha zote ambazo zinapatikana kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kutaja jazau tayyibin, malipo ya wale ambao wanaishi maisha ambayo ni mazuri. Allah anasema katika surati Nahl, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Alladhina tatawaffahumul malaika, waja wema ni wale ambao malaika wanachukua roho zao, tayyibin, wakiwa ni wazuri kabisa katika maisha yao. Yaquluna, malaika wanawaambia, salamun alaykum, amani iwe juu yenu, udkhulul janna, ingieni katika janna, bima kuntum ta'malun, kwa yale mlikuwa mkiyatenda. Si hivyo tu ndugu zangu katika imani, bali mja mwema ambaye anaondoka hapa duniani kwa kutolewa roho, hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi, malaika huwa roho yake ikitolewa wanaiambia roho yake, ukhruji ayatuha nafsu tayyiba, ukhruji, ondoka, toka katika kiwiliwili hiki, ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi ambaye ni mzuri, kanat fil jasadi tayyib, roho ambayo ilikuwa katika kiwiliwili ambacho ni kizuri. Ukhruji hamidatan, ondoka ndani ya mwili huu, hamidatan, ukiwa ni mtukufu, ukiwa ni mwema. Wa abshiri birauhin wa raihanin, na jipe bishara kwa janna na upepo ambao ni mzuri na manukato. Wa rabbin, na jipe bishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala radhin, yuko radhi na wewe, ghairi ghadban, haja kukasirikia. Wayatihi amaluhu, na matendo yake ambayo ameyatenda hapa duniani yanamjia, fi surati rajulin hasanil wajhi, katika sura ya mtu ambaye ni hasanul wajhi, mwenye uso ambao ni mzuri, hasan thiyabi, mwenye mavazi ambayo ni mazuri, tayibi rihi, mwenye harufu ambaye ni mzuri. Fayaqul, yale matendo yanamwambia, abshir billadhi yasurruk, Matendo yanamwambia mtu huyo yuko katika kaburi yake, abshir billadhi yasuruka, kuwa na bishara billadhi yasuruka, na jambo lenye kukufurahisha wewe. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ni siku yako ambayo ulikuwa ukiitarajia na ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu, yule mtu anasema, man anta, wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu yaji'u bilkhair, nikikuangalia katika uso wako na ujio wako ninaona wewe ni miongoni mwa watu ambao huwa wanakuja na jumbe ambazo ni mzuri na bishara ambazo ni mzuri. Fayaqulu, yale matendo yanamwambia yule mtu ambaye amekuja kwa sura mzuri, mavazi mazuri na harufu nzuri ambayo ndio matendo yake. Fayaqulu lahu, matendo yanamwambia ana amaluka salih, mimi ni matendo yako mema. Wa inda dukhuli aljanna, na wakati anaingia katika janna, taqulu lahum almalaika, hao watu ambao ni wema hapa duniani, malaika wanawaambia katika surati Zumar, tibtum fadkhuluha khalidin. Tibtum, hakika nyinyi mlikuwa ni waja wema hapa duniani, mliishi maisha ambayo ni mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fadkhuluha khalidin, ingieni katika janna na muiwe katika hiyo janna milele. Tukimaliza darsa, ndugu zangu katika iman, idha da'akum lima yuhyikum, bado ndiyo tuko nayo katika tafsiri ya wakati Allah akikulingania kwa mambo ambayo yanakupeni uhai, kuna wujuh, kuna tafsiri tofauti za maulama ambazo wametafsiri mundhu salaf. Mmoja katika tafsiri za matabiina akiwemo As-Sudai, akiwemo Al-Qatada na wengine, wakatafsiri kwamba idha da'akum lima yuhyikum, tafsiri ya kwanza ni al-imanu wal-islam. Hiyo ni tafsiri As-Sudai. Na wakatoa tafsiri hii katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yukhriju al-hayya min al-mayyit, ay bil-iman wal-islam, na pia aw man kana maitan fahayaynah bil-iman wal-islam. Tafsiri ya Qatada wakasema lima yuhyikum ay al-Quran, ambayo ni Quran, ay ajibuhu ila ma fi al-Qur'ani fa fihi al-hayat wan-najat wal-isma. Tafsiri nyingine wakasema ni al-jihad, jihad. Na hii tafsiri ya kusema idha da'akum lima yuhyikum ambayo ni al-jihad, kuna njia nyingi za kutafsiri lima yuhyikum kwamba al-jihad. Tafsiri ya kwanza, anna min wahni ahadi al-aduwaini hayatun lil-aduwi thani. Wakati watu wakiwa katika vita, lazima kuna kundi moja ambalo litakuwa ni dhaifu, kuna kundi ambalo litakuwa na nguvu. Kwa ile kundi ambalo litakuwa ni dhaifu inakuwa ni sababu ya uhai wa kundi ambalo litakuwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo hizi ni janibain, kuna kundi ambalo ni qawi, kuna kundi ambalo ni dhaifu. Ili kundi ambalo ni dhaifu linapelekea katika kukosa uhai, na ile kundi lenye nguvu linapelekea kupata uhai. Waji nyingine, sababu nyingine ya kwamba tafsiri ya idha da'akum lima yuhyikum ni aljihad, anna aljihad sababu lilhusuli ala shahada, kwamba mtu akienda katika jihad ni moja miongoni mwa sababu za kupata shahada. Wa hiya tujibu alhayati daima, alhayata daima, na hiyo shahada inapelekea mtu kupata uhai ambao ni wa kudumu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Usitaraji na wala usihesabu kwamba wale ambao wamekufa mashuhada fi sabilillah kwamba wamekufa, bal ahyaun, bali wako hai, inda rabbihim, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yurzaqun, wakipewa riziki, wakipewa riziki. So, aya hii iko katika surati Ali Imran aya ya 169. Pia wajhi nyingine ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala ni tafsiri ya kwamba anna aljihada, ni kwamba jihad qad yufdhi ila alqatli, inaweza kupelekea mtu kuuawa, walqatlu yusilu ila dari alakhirah, na kuuawa kunaweza kumpelekea mtu katika nyumba ambayo ni akhira, ambayo hiya ma'adin alhayat, ndiyo chimbuko asili la madini ya uhai. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Wa inna ad-dara al-akhira lahiya al-hayawan, hakika nyumba ya akhira ndiyo uhai kamili. Surat al-Ankabut aya 64.
ay alhayat ad-daima. Mwisho ndugu zangu katika imani, hizo tafsiri zote ambazo tumezitaja zote ni tafsiri ambazo ni sahihi, ya kwamba alhayat at-tayyiba au idha da'akum lima yuhyikum ni ipi? Kullu haqqin wa sawab. Wa ala hadha at-taqdir, na katika takdiri kama hii, fayadkhulu fihi al-islam, yadkhulu fihi al-iman, wa yadkhulu fihi al-Quran, wa yadkhulu fihi al-jihad, wa kullu a'mali al-birri wat-ta'a, yote yad'una Allah azza wa jalla lima yuhyina fihi, yote ambayo yanatupatia uhai katika hayo yote. Na ndiyo kauli Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha ambayo ni mazuri, ambayo ni surati Nahl aya ya 97. Kwa haya ambayo tumeyataja ndugu zangu katika imani, tutakuwa tumemaliza nukta ya idha da'akum lima yuhyikum. Sasa tukimaliza na dakika kama 5 ambazo zimebaki, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akituita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akituita, na aya hii imethibiti katika Bukhari katika kitabu tafsir na pia katika Sunan Tirmidhi, ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Ubay ibn Ka'b. Na Ubay ibn Ka'b wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuita alikuwa akiswali. Tayib, alipokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa muda mrefu, Mtume akamuita tena akakaa muda mrefu, baadaye akaja akasema, ya Ubay, da'autuka falam tujibni, mimi nimekuita huku niitikia, kitu gani ambacho kimekuzuia usiniitikie? Akasema, ya Rasulullah, inni kuntu fi salatin, mimi nilikuwa nikifanya nikiswali. Akasema, alam tasma qawla Allahi ta'ala ya ayuha alladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia aya hii kwamba ni dalili ya kwamba sisi kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala na kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile istajibu ni nidaa ambayo ni amri, wal amru yaqtadi alwujub, na amri inahitaji tuitikie iwe ni lazima. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba wakati mwingine maulama wakaitumia ya kwamba wakati mwingine endapo tunalinganiwa katika jambo ambalo linatuletea uhai kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna muda tunaweza tukaacha baadhi ya mambo ambayo ni ya wajib ambazo ni daim kwa wajibu ambao ni nazil. Yani kuna baadhi ya jambo ambalo ni wajibu limetokea na linaisha wakati wake, na kuna jambo la wajibu ambalo tutalifanyia kazi wakati wowote na tulikuwa tuko tunalifanyia kazi, tunaweza tukaliacha hilo jambo ili tufanyie jambo la wajibu ambalo limetokea na litaisha, alafu baadaye tuweze kuendelea na ile wajibu ambalo ni la kudumu. Tunafahamiana? Katika usulul fiqh hizi wajibat zimegawanywa katika mafungu matatu. Kuna wajibu bi'tibari al-mukallaf, kuna wajibu bi'tibari al-mukallaf bihi, na kuna wajibu bi'tibari zaman. Unaona? Kuna jambo la wajibu kwa kulingana na lile jambo ambalo limelazimishwa. Kuna wajibu kulingana na wakati ambao jambo limelazimishwa, na kuna wajibu kulingana na wewe ambaye umelazimishwa. Tunafahamiana? Sasa hizi zote tuziache, tuzungumzie wajibu ambao bi'tibari alwaqti, kulingana na wakati. Kuna wajibu ambao inaitwa mudhayyaq na kuna wajibu inaitwa muwassa. Kuna jambo la wajibu ambalo lina wakati ambao ni mpana, na kuna jambo la wajibu ambalo lina wakati finyu, kiasi kwamba usipolitekeleza ndani ya wakati huo huna wakati mwingine, labda wewe ndio walipa. Mfano wake kama Ramadhan. Tayib, Ramadhan ni wajib na wajibu yenyewe ni wajibu mudhayyaq, yani ni wajibu ambao wakati wake ni finyu, kiasi kwamba ndani ya Ramadhan huwezi ukatekeleza ibada ambayo ni mfano wa saum isipokuwa Ramadhan. Tuko pamoja? Ndani ya Ramadhani huwezi ukafunga saumu ambayo ni kafara. Ndani ya Ramadhani huwezi ukafunga saumu ambayo ni nadhir. Tunafahamiana? Lazima utafunga hiyo Ramadhani. Kwa hiyo huwezi ukatekeleza ibada nyingine ambayo iko katika jinsi ya saumu isipokuwa Ramadhani peke yake. Hii inaitwa ni wajibun mudhayyaq.
Kwa lazima itekelezwe. Lakini tuzungumzie huu wakati ambao tuko nao sasa hivi ni saa 8 kasoro dakika kama 3 au 4. Bado tuko ndani ya wakati wa dhuhuri. Na mimi nimeingia hapa saa 6:30, adhuhuri tayari ilikuwa imeingia. Tuko pamoja? Tutaenda mpaka takriban saa 9 labda na robo au saa 9:30. Bado tuko ndani ya wakati wa nini? Wa dhuhuri. Tuko pamoja? Kwa hiyo muda mwingine yawezekana tuko hapa msikitini, mfano tuko katika semina au kuna nazila, kuna jambo ambalo limetokea, labda ni salatul janaza au ibada yote ambayo ni ya wajibu. Tunao uwezo wa kusema Masjid Mazrui tutaswali salati dhuhuri saa 8 kamili. Tumefahamiana? Tutaswali salati dhuhuri saa 8 kamili, kwa sababu wakati ambao dhuhuri imeingia kuna jambo ambalo tulikuwa tunalifanyia kazi ambalo ni muhimu tena sana, lakini tusipolitimiza wakati huu hatutalipata wakati mwingine tena. Kwa hiyo tunaweza kungoja tukalitimiza hilo jambo, ikifika saa 8 kamili tukaswali salati dhuhuri na bado ikawa hatujafanya kosa lolote kisheria. Tumefahamiana hapo? Na hiyo adila ziko nyingi nyingi kabisa ndani ya Bukhari, ndani ya Muslim, bali hata katika sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusanya baina ya swala mbili. Hadithi ya Ibn Abbas, jamaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam baina adh-dhuhri wal 'asr, tayib, au baina al-maghrib wal 'isha min ghairi udhrin wala matar, bila udhuru wowote au bila mvua. Unaona, ilikuwa miongoni mwa sababu hizo. Wakamuuliza kwa nini amefanya hivyo, akasema arada alla yuhrija ummatahu, ametaka asiwaache umma wake katika dhiki. Kwa hiyo mfano wa dhiki ni nini? Ni sisi wenyewe hapa, mfano msikitini, yawezekana tukaona kwamba kuna jambo ambalo tunalifanya na linahitaji liunganike. Kwa hiyo kuunganika kwake tunalitekeleza mpaka saa 8:30. Ikifika saa 8:30, wale ambao tuko hapa msikitini tunakaa hapa msikitini, ikifika saa 8:30 kuna kimio salati dhuhuri na tunaswali, na bado inakuwa sio kosa katika sheria. Taraji tumefahamiana hapo. Kwa hiyo hiyo ndio katika ufahamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amenifikisha katika maelezo haya. Ma kana min sawabin fa min Allah, min khata'in au ghaflatin au nisyanin fa minni wa min shaitan, wallahu wa rasuluhu minhu bari. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabati wasallam.